Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pole na majukumu.
Namshukuru.
Tukizungumzia katika industry ya Bongo Movie, kitu ambacho amekifanya Timamu, unakionaje?
Tunakwenda vizuri. Tulikotoka ni mbali sana na hata tulipofika ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tukiendeleza juhudi, maarifa pamoja na Watanzania kupenda kazi za nyumbani tutafika mbali zaidi.
Miongoni mwa malalamiko kutoka kwa wasanii ni serikali kutoiunga mkono industry ya Bongo Movie kwa asilimia kubwa sana. Ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao wametokea serikalini, unalizungumziaje?
Na sio kweli, serikali inaunga mkono sana, na ndio maana viko vyombo maalum vinavyosimamia jambo hilo. Kwa hiyo sisi kama viongozi na hasa sisi viongozi vijana tutaendelea kuunga mkono kazi za wasanii wa nyumbani na tutaendelea kuwapa support kila inapobidi. Kikubwa ni kuweka mahusiano ya karibu. Wao wasanii wakiwa na mambo wanadhani tunaweza kuwasaidia, milango yetu iko wazi. Waje, tunakaa, tunazungumza, tunaona namna gani tunasaidiana.
Wimbi ambalo limewakuta wasanii wengi kutofahamu haki zao pindi wanapokuwa wanapofanya filamu ama hawajui nini ambacho wanachoenda kukipata baada ya kufanya filamu. Ukiwa miongoni mwa serikali, unazungumziaje juu ya wasanii kutofahamu haki zao, na wewe una wito gani kwa wasanii?
Kama nilivyosema kwamba swala la kujua haki wakati fulani linaweza likawa linahusu mambo ya sheria, mikataba na nini. Sisi ofisi zetu ziko kwa ajili ya kuwasaidia watu wakiwemo wasanii. Na kama pale kwangu nina jopo la wanasheria ambao kazi yao kubwa ni kuwasikiliza wananchi na kuwasaidia na kuwashauri. Kwa hiyo wasanii kama sehemu ya jamii, na wao wasione haya kufika katika ofisi zetu kueleza yale ambayo wanadhani tunaweza kuwasaidia. Tunao wanasheria wazuri tu wanaweza kuchambua wakawasaidia kwenye mikataba yao, wakawasaidia kujua haki zao na wakafanya vizuri zaidi kwenye kazi ambazo wanakwenda kuzifanya. Kwa hiyo mimi nawakaribisha waje, na kwa sababu wasanii wengi wanaishi Kinondoni na mimi ndio mkuu wao wa wilaya. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuwaambia kwamba nawakaribisha sana katika ofisi zangu wanapokuwa na mambo ambayo wanafikiri serikali yao inaweza kuwasaidia, waje, tutazungumza na tutawasaidia.
Ni nini wito wako kwa Watanzania ambao wapo na wamefikiria tofauti Bongo Movie kwamba imekufa, na wewe umepata fursa ya kuja kuangalia trailer? Nini wito wako kwa wananchi wa Tanzania kuhusiana na industry ya Bongo Movie?
Moja ni nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kuunga mkono kazi za wasanii wetu wa nyumbani. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetengeneza ajira kwa waigizaji, ajira kwa watu wote walioshiriki katika kutengeneza filamu. Lakini la pili, watu waepukane kununua kazi feki. Wanunue kazi original ili wasaidie katika kutunisha vipato vya wasanii wetu. Tukifanya hayo mambo mawili makubwa, na imani Watanzania wengi sana wataajiriwa katika sekta ya filamu na tutasaidia jamii yetu kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.